Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Wahandisi wa TARURA, simamieni miradi hii kwa weledi, uaminifu, uadilifu, huku mkizingatia mikataba, lakini pia na wewe mwenyewe performance yako. Performance yako inahitajika zaidi. Jingine, TARURA, anzeni sasa programu ya kuweka taa kwenye vijiji na iwe moja kati ya kwa package iliyo kwenye mkataba, kama ambavyo TANROADS wameanza. Kila kandarasi ya barabara ya TANROADS sasa wana package ya kuweka taa kwenye vijiji, angalau miti 5, 10 kulingana na ukubwa wa kijiji. Fursa tunayo, wakandarasi wapo. Kwenye ile fedha unayosema nataka kujenga barabara kutoka hapa kwenda Ntyuka, unajua kuna vijiji viwili, weka kwenye mkataba aweke taa. Teknolojia sasa ni sola. Nguzo moja shilingi milioni 2.5, utashindwa kuweka nguzo 10 kijijini, ili usiku usalama, mawasiliano yawe rahisi zaidi. TANROADS, TARURA anza. TANROADS wameshaanza. Nenda mkaone barabara kutoka Tabora Sikonge kwenda Mlele mpaka Mpanda mjini. Hata ile iliyojengwa sasa kutoka Mpanda kwenda makao makuu ya wilaya ya Tanganyika kwenda Uvinza, ukipita usiku raha tupu. Mimi nimepita usiku. Weka package ya taa kwenye vijiji vinavyopita. Kijiji hiki unajua, kijiji hiki tuweke taa 5. Kijiji hiki kimepanuka kidogo, nguzo 10. Kijiji hiki nguzo 7. Hiyo mkandarasi anajenga anaweka na hiyo. Lakini kwenye mkataba wa lami za mijini taa ni lazima. Unapojenga lami kilomita 1, 2, TARURA taa lazima. Huku chini kama alivyosema mwanzo management, lakini pia watendaji wa kawaida ambao pia mko hapa kwenye ngazi ya mkoa na wilaya. Moja, tuna tabia, tuna changamoto ya kutozingatia kwa umakini taratibu za manunuzi, hasa kipengele cha upekuzi, due diligence, hali inayopelekea kupata wakandarasi wasio na uwezo. Kwa mfano, kujiridhisha kupata mkandarasi mwenye uwezo wa kiutaalamu, uwezo wa kifedha na uzoefu kulingana na kazi anayoomba mkandarasi mwenyewe. Lakini mbili, kutosimamia kazi kwa umakini. Unatoa kazi, wewe unakaa ofisini tu, kule watu wanatekeleza, alafu wanafanya, hakuna usimamizi. Unapokuja kukaguliwa na kiongozi anakuta udhaifu, ndio unaanza kuhangaika sasa. Kwa umakini unahitajika, na wakati mwingine mkandarasi haonekani eneo la kazi na hakuna hatua za kimkataba zinazochukuliwa wakati mikataba ipo. Tatu, kutokana na changamoto za kupata makandarasi wasio na uwezo, wakati mwingine hiki inakuwa ni kiashiria cha kutoa kazi kwa upendeleo. Kwa hiyo wahandisi wa mikoa na wilaya, hili ni moja kati ya changamoto kubwa kabisa. TARURA iwe na mpango ya muda mfupi, wakati na mrefu katika ujenzi, ukarabati wa matengenezo ya miundombinu yetu ya barabara, madaraja, ili tuweze kutekeleza kwa urahisi zaidi. Lakini pia lazima muwe wabunifu katika kutumia teknolojia mpya sahihi na rafiki kulingana na upatikanaji wa malighafi na ujenzi, kwa maana ya matumizi mazuri ya teknolojia hiyo.